Hujambo na karibu, ni mimi wako Faith Jepchirchir, na moja kwa moja tuangazie habari hizi kwa utendeti. Ni kuwa huku hisia mbalimbali zikiendelea kutolewa baada ya maoni ama baada ya tume ya uchaguzi humu nchini IEBC ikitakiwa kuwapiga darubini au kuwapiga msasa baadhi ya wanasiasa wanaolenga kuwania viti mbalimbali nchini kwenye ulingo huo wa kisiasa kwenye kura za kitaifa mwaka kesho. Ipo haja basi kwa baadhi ya wanasiasa ambao wanakisiwa kuwa wafisadi kuweza kupigwa darubini. Mwandishi wetu Diana Wanaswa anagunja jamvi ya dira akitueleza kwa utendeti.
Katika ziara yake hapo Mombasa mapema mwezi uliopita, lengo likiwa ni kuwarai wananchi kumpa kura za urais mwaka ujao, aliyekuwa kwa wakati mmoja katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu biashara na maendeleo Mukhisa Kituyi aliyetaka tume ya uchaguzi IEBC iwapige msasa wagombea nyadhifa wa viti mbalimbali za kisiasa kabla ya uchaguzi huo kufika.
Tatizo lilopo ni kwamba tunanukulu kiasi gani cha pesa ya umma kinaibwa na wafisadi. Kunukulu huko kunamaanisha tunaona ni nani mfisadi. Haitoshi kusema shilingi bilioni 2 zinaibwa kila mwezi, kwa sababu kama tunajua hivyo lazima tufuatilie na tuwalete wezi wa shilingi bilioni 2 kila mwezi tuwashtaki kotini. Pili, haitoshi kushtaki watu kotini. Tunahitaji kuanza kuhesabu kwamba watu fulani, wale magogo wa wizi, wale vinara, sio watoto wadogo wameiba shilingi 50 kwa roadblock. Wale wezi wakubwa tusikie amenazwa, ameshtakiwa, alafu koti kamua ni mwizi, amepelekwa jela, na ile mapato kutokana na wizi yamejukuliwa na serikali, imekuwa kama mapato ya serikali, imerudishwa kwa raia. Hizo ndizo hatua tunazihitaji kama taifa. Nasema huwezi kushinda vita dhidi ya ufisadi kama hauongezi bei ya mfisadi. Ufanye kwamba kuiba kuna fursa, kuna uwezekano utapatikana, na ukipatikana bei yake ni ghali sana kuliko faida yenye unapata ukiiba.
Lakini maoni hiyo ilipokelewa vinginevyo na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya, ambaye kwa sasa ametangaza azma yake ya kuwania kiti cha unaibu wa rais mwaka ujao kwa chama cha United Democratic Alliance UDA kinachoendeshwa na naibu wa rais William Ruto.
Ni sawa tuchague viongozi ambao wako na integrity ya hali ya juu, na pia tuchague viongozi ambao tunajua rasilimali yetu ya kitaifa wataitunza vilivyo, wawe na maadili mema, na kwamba vile vigezo ambavyo viko katika chapter 6 ya katiba yetu ya Kenya vifuatiliziwe kuhakikisha kwamba yule kiongozi ana yale masharti ambayo yako pale, yeye yote ako sawa. Lakini sasa zile departments za serikali ambazo zinataka kupewa mamlaka kufanya hii kazi kama EACC, kwa muda mrefu sisi tunajua na Wakenya wanajua kwamba EACC ni chombo ambacho kimetumiwa kisiasa na kimetumiwa na serikali kupiga vita wanasiasa. Kenya Revenue Authority imetumiwa kupiga vita wanasiasa kwa niaba ya serikali. Na ukichukua hivi vyombo hivi ili vipige msasa wanasiasa ambao watagombania kama urais, ni njia mojawapo ya kuleta shida katika mambo ya uchaguzi. Kwa mfano, utaona kama kuna wabunge ambao wameegemea pengine mrengo wa naibu wa rais ambao kwa sasa wameandamwa na KRA, Kenya Revenue Authority, kwa sababu ya mambo ya tax. Sio kwa sababu ya jambo lingine, kwa sababu wana uhusiano mkubwa na makamu wa rais, yes, na naibu wa rais, kwa hiyo wanamfuata. Kuna cases zingine ambazo tumeziona ambazo unaona kabisa huyu anaandamwa na EACC, sio kwa sababu ati anashukiwa ako na tuhuma ama ako na nini, lakini kwa sababu tu ni mtu anaonekana kama yuko karibu na naibu wa rais.
Diana Wanaswa, Tandao TV.